Karibu tena katika Success Series. Leo ni siku ya nne na tunazungumzia jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia ili uweze kufanikiwa kwenye eneo la fedha. Leo tutazungumzia kuhusu mtazamo. Yeah. Mtaalamu mmoja wa masuala ya mafanikio aliwahi kusema kwamba you never be successful in life without changing your mindset. Yaani huwezi kufanikiwa kwenye maisha kama hautabadilisha mtazamo wako. Kumbuka tunavyolelewa nyumbani, tunavyokuwa, mazingira ya shule, mtaani na vitu kama hivyo huwa vinatutofautisha sana namna ya uelewa na namna ya kuweza kutumia na kutengeneza fedha. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima ujipime na kujitathmini una mawazo na mtazamo wa kiasi gani kuhusu fedha. Kuna watu ambao wanaamini kwamba fedha ziliundwa au zililetwa kwa ajili ya watu fulani au fedha ni anasa. Kuna watu wanaamini hivyo. Lakini pia kuna watu wanaamini kwamba fedha ni chache, hazitoshi. Kwa hiyo hizi mindset au huu mtazamo umewapelekea watu wengine kuwa chini sana kifedha, lakini pia umesababisha kuna watu wengine wamefanikiwa sana kifedha. Watu ambao wamefanikiwa kifedha ni wale waliokubali kubadilisha mitazamo yao kuweza kuelekeza kwamba fedha ziliundwa au zililetwa, zilitengenezwa kwa ajili yao. Na wewe uwe mmoja wa hao watu wanaoamini na kutambua kwamba fedha zipo kwa ajili yao na fedha zipo za kutosha. Ni namna tu ya kujifunza kuweza kuzitengeneza na kuzivutia ili uweze kuzipata na upate matokeo makubwa sana ndani ya mwaka huu. Sijajua kama wewe mawazo yako na mtazamo wako yapo vipi kifedha. Niandikie hapo kwenye comment, nitafurahi zaidi kupitia kwako. Cheers.